Breakingnews ama ni taarifa ambayo imewekwa na Mwananchi leo Februari 4, 2025, huku kichwa cha habari kikiandikwa Yanga yaachana na Ramovic sababu yatajwa. Utakumbuka Ramovic ndiyo kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga Sports Club, lakini Yanga yenyewe bado haijathibitisha. Sasa hizi ni za ndani kabisa, au vipi bana? So Mwananchi wameandika Yanga mambo bado hayajatulia kwenye benchi lake la ufundi, na sasa kuna habari zinazokwenda kushtua mashabiki wake. Leo jioni wakati wa mazoezi ya kikosi hicho cha ligi hiyo utakaochezwa Jumatano Februari 5, 2025 dhidi ya Ken Gold utakaochezwa uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge, Dar es Salaam, kuna habari zikasikika. Unavyosoma taarifa hii ni kwamba kocha wa Yanga Sead Ramovic atamaliza mchezo huo dhidi ya Ken Gold kisha atafunga virago vyake na kuondoka Jangwani. Umeelewa vizuri? So hiyo ni taarifa ambayo imewekwa na Mwananchi, si ndio? Ikiwa ya moto kabisa, ikiwa ni breakingnews au vipi bwana? Huyu anasema afadhali, huyu anasema du, huyu anasema swafi, huyu anasema aisema mapema tu, huyu anasema give us the classified information please. Okay, huyu anasema mwe ubaya ubwela, huyu anasema mambo yanaendelea kuchemka, huyu anasema marefa, huyu anasema okay. Hizo taarifa za uongo acha kupotosha. Of course hizi ni za ndani, umenielewa? Hizi ni tetesi. Wameandika hivyo wananchi kwamba itatangazwa. Huyu anasema mbona mnaandika kitu hakina uhakika? Huyu anasema oya tayari huko. Huyu anasema mbona mapema? Huyu anasema Mwananchi tangu lini waongo? Okay. Wanasema Mwananchi wakitoa taarifa za wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo, hii hapa ni breakingnews kwamba mambo sio mambo huko ndani. Wanasema Mwananchi, wananchi nimewaita mara tatu. Haya ni msije mkasema sijawaita haya. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga yaachana na Ramovic sababu yatajwa, imeandikwa na Mwananchi. Hii hapa ni VOT Media. Komenti yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.